Basi episode ya 38. Da, hii episode bwana, narudia tena mtu wangu da. Nimepiga movie imeisha, da, imefutika. Mungu wangu, sijui nani analoga hapa. Bloody full. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Hey, 38 hii hapa.
เอ้ย พูดถึงเขาไม่หยุดเลยนะ
Hebu acha kumzungumzia huyu jamaa. Nani anamzungumzia yeye? Binti anakataa, lakini muda wote anamtaja tu Purik. Yaani wewe upo lakini mwanamke, unajua kuwa na mwanamke alafu muda wote anamtaja msela wako fulani.
เดี๋ยวผมสั่งให้ดีกว่ามา
Ngoja nikuagizie kitu.
หยุด หยุดสั่งหยุดทำอะไรทุก ก็สั่ง ป้าแล้วเลย
Acha. Acha kuoda kila kitu sasa hivi. Yaani unaoda kama jinsi anavyoodaga. Mbona una tabia kurudia rudia vitu vilipendwa?
เรื่องเดียวกัน
Sio kama hivyo. Yaani huyu jamaa kila kitu anachofanya mshikaji alishafanyaga kabla.
เรื่องเฮีย
Nyie wote mnafanana. Yaani unafanana na Puriki.
พอได้ละ
Basi inatosha, manake hata yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa kuagiza agiza. Acha basi kuongelea kuhusu habari ya Puriki.
ผมเอง
Zilipendwa. Jamaa anasema si unione, nione basi hata mimi kidogo. Nimekuona una macho mawili.
คนน่ะมัน มองแล้ว
Wewe Maki wewe. Wewe ni rafiki yake na Puriki. Yaani kila kitu ni Puriki. Hakupiti sekunde anamtaja Puriki. Mshikaji anajua yeye hana chance, alishaomba sana.
อย่าให้เจอแล้วเว้ย มีตาย
Sitaki kumuona huyo. Tampiga mangumi sasa hivi huyo. Asinizoee.
ลินิน
Akaambia Line, we Helena we. Helena ameshakata moto kwa sababu hizi pombe za kienyeji ukichanganya na valu tena kwa msichana mrembo mrembo mdogo mdogo laini laini kama huyu, habari yake inakuwa imeisha. Angekuwa ni mbongo hapa mzee, basi anajizolea tu mwenyewe, anapiga mgongoni, unabeba kitu wako unaelekea nyumbani.
ผม
Mpaka Chalia akajiuliza kichwani, hivi lini utaniona mimi angalau tu hata kidogo? Ukiniona mimi kazi ni Puriki Puriki. Unajua mshikaji aliamua kusepa zake akamwacha ubinti hapo. Wewe uko na mwanamke alafu anamtaja tu fulani fulani. Akamwacha amelewa hapo, bloody fool. Mara kidogo mshikaji kaja.
นิน
We Helena, Puriki amekuja.
คุณ
Oya.
โทษนะครับเจ้าของร้านป่ะครับ เข้ามาคนเดียวเหรอครับ
Samani, wewe ndio mmiliki hapa? Alikuja hapa peke yake akambia.
ชายคนหนึ่ง ไป
Alikuja na kijana mmoja hivi, handsome handsome, kaondoka hapa.
แต่โทรเรียกคุณมา
Akanipa namba eti nikupigie simu uje umchukue.
เดี๋ยวแล้วคุณ
Kwa hiyo mhudumu ndo aliachiwa namba aje amchukue.
ภาพขนาดนี้เนี่ยคุณ
Kwa kuwa hivi unakula mapombe hivi aisee. We kun. Sasa binti anakuja kufungua macho, anashangaa tena sio Maki. Ni sura nyingine tena tofauti, wakati muda wote alikuwa na Maki. Unajua alisemaje? Safari hii demu huyu atawaua. Unasikia kwamba anasema Maki,
นี่ฉันเมาขนาด เห็นหน้าคน
mimi nimelewa, unafanana kama Maki.
นั่นเลย
Unafanana kama Puriki. We Maki unafanana kama Puriki. Wewe umelewa bwana.
กัน
Twende nyumbani.
นี่
Hebu njoo hapa twende.
โอ๊ย
Binti amelewa kiasi kwamba anashindwa kujicontrol. Anajamba ovyo. Hizi pombe za mitishamba hizo unazokunywa hizi za kufanya unajamba tu ovyo. Unaona mambo haya? Da.
โอ๊ย เนี่ย
Anataka kutapika huyo. Hiyo nyimbo gani?
ยับ เลย
Inatisha, alafu nyimbo yenyewe mbaya.
ไอ้คุณ เองปกตินี่ไม่เห็นมีคำหยาบเลย
Eh?
เออ
Sasa kumekucha. Alafu nyimbo mbaya. Tena mbaya sana.
เฮ้ยคุณ
Hey wewe.
เฮ้ยแป๊บ นึงก่อน
Hebu unataka kutapika wewe? Hebu kidogo. Hebu ngoja, zuia.
อย่าเพิ่ง
Usije kutapika hapa kwenye gari. Basi mwamba ilibidi kumfungulia mlango ili binti atapike nje. Muona mambo haya?
โอเคอะเต็มที่
Okay, hakuna noma. Hebu tapika huko. Badala atapike anafaa kutoka nje. Wewe unaenda wapi wewe? Yaani anapepesuka ni kwamba amelewa vibaya. Da. Hey! Ubinti alifika mahali. Jamaa huko nyuma piga tu kelele. Wapi unakwenda wewe? Twende nyumbani bwana wewe.
คุณเอาโซนิก
คุณรู้ไหมว่า snowman อะเหมือน snowball ของฉันเปียบเลยนะน่ารักเลย
แต่นั่นมันซานต้านะ snowman อยู่นี่
Anaambia ni snowman.
อ๋อ
Usi amezaliwa kipindi cha baridi.
เฮ้ยคุณ
Anasema ni baridi kweli kweli. Achaga mwingine mkubwa huyu hapa. Anasema mbona kama vile kitu cha kweli. Akaambia si msimu wa baridi, kwa hiyo lazima awe na baridi. Hilo lito hilo. Binti ana allergy, anapiga chafya kwa ovyo.
ผ้าพันคอ
Akaambia umesahau tena skafu yako. Umeona mambo hayo? Alichukua ya kwake na kumfunika ubinti. Umeona mambo hayo? Puriki anaonekana kumjali sana bibie. Ni kimembe. Haya bwana. Huku binti akiwa anamwangalia kwa jicho la huba, jicho la muhabati.
ผูกไว้
Tumia hiyo hapo, au unaweza kupata baridi, mafua.
เกิดวันหิมะตก
Bwana, mimi nimezaliwa msimu wa baridi, ikiwa inamaanisha kwamba kama huyu anaitwa Snowman, lazima huyu atakuwa ni mzee wangu, babu yangu wa zamani.
สโนว์ ต้องเป็นต้นตระกูล ค่ะ
Halo babu, aliambia Lolitoi.
งั้นซานต้าก็ต้องเป็นปู่
Na huyo Santani babu yako mkubwa.
รู้ได้ไงอ่ะ
Umejuaje? Huyo hapo.
โอ้
Ah, babu mkubwa. Mbona ukalegealegea hivi sijui nani hana hata kitu. Sasa kinachofuata binti anataka kupanda juu. Mbona mambo hayo? Ah.
ทำอะไรคุณจะทำอะไร มันปีนไม่ได้นี่มัน
Nini? Huwezi kupanda huko. Hii ni kwa ajili ya display, ni aje?
คอหักตายหรอก
Mbona utadondoka alafu utakuja kuvunjika mahali? Huwezi kupanda huko. Vunja vitu vya watu.
ไม่ได้รักเธอ
Hasa ile style ambayo amedondoka chini namna hii.
ว่ารักไป
Yesu Kristo mwana wa Nazareti, mzaliwa wa kijiji cha Galilaya huko Yerusalemu, huo akina Pontio Pilato na Yuda mwana Iskariote mzae.
ฉันก็ว่ามัน ไป
Ni kizaazaa.
ได้ ไงก็ไม่รู้เลยว่าใจมันคิดยังไงปฏิเสธเสียงแข็งทุกทีทุกทีแล้วมันก็ใจอ่อนพูดไปพูดไม่ค่อยตรงกับ หรือว่ามีอะไร
Wow. Basi baadaye walirudi nyumbani, binti akiwa amependeza kweli kweli, na wakati huo pombe kidogo ilikuwa imekatika. Alimjulisha mjomba kwamba good night. Umeona mambo hayo, usiku mwema. Lakini alimjulisha kwamba hebu subiri. Alimpa kidude fulani hivi, binti akamwambia kwamba asante. Umeona mambo hayo? Haya, umeona? Basi binti alishukuru, anaingia zake ndani. Umeona mambo hayo? Haya, baada ya kupewa kidude fulani hivi, kwa atakifahamu vizuri baadaye. Huyu babu yako sasa naye usiku huo akaota bwana. Huyu babu ni Mkurdi, kumbe ni Munyama. Sema tu kwamba wewe ulikuwa hujajua. Ngoja utaona vizuri. Unaona jinsi anavyoumwa alivyokuwa ni mpole. Alimuona binti yake ambaye ni marehemu amesharudi nyumbani. Huyu binti yake ambaye anaitwa Pim alikufaga miaka mingi ilikuwa imepita. Sasa huyu binti karudi nyumbani, akamwita Pin.
พิมใช่ไหมลูก
Pin my dear. Binti aligeuka.
หนูเป็นอะไร
Shida nini? Tena amegeuka akiwa na analia. Alafu na isitoshe huyo binti anaonekana na hasira, akamwambia baba.
พิม
Ameongea naye kabisa. Ile kutaka kumkumbatia ni mzuka tu kwamba ukawa umepotea. Umeona mambo hayo?
พิม
Alimuita Pin. Asa pale alikokuwa amelala.
ลูก
Usiniache tafadhali.
มาก่อนลูก
Akajikuta anaongea kwa sauti. Pin.
พิม
Hao nao ndio walikuwa wamesharudi. Usiku ule akamwambia babu. Babu alipiga hesabu. Akaulizwa shida ni nini?
ไม่เป็นอะไรแล้ว
Akaambia kwa sasa hivi niko fresh tu Helena.
ที่
Akaambia Helena,
ถึงแม่เราละ
nimemwota mamako.
แม่เหรอ
Mama,
คุณปู่หมายถึงอาพิมใช่ไหม
unaongelea kuhusu shangazi Pim?
ใช่
Ndiyo, shangazi yako nimemwota, nimemwona kwamba analia. Mamake na Helena anaonekana na huzuni, ana complain, yani analalamika sana kuhusu habari ya binti yake huyo hapa.
เลย ลูก
Umeona?
Moyo wake hujatulia huko alikokuwa ametangulia mbele za haki.
ทางแล้ว
Anaambia kila kitu kinarudi kwa pamoja, manake na nyie mko hapa.
อยู่ที่
Yaani marehemu anamcomplain mwanae, alafu muda huo na nyie mnarudi. Muone mambo haya.
ยังโกรธตาอยู่
Amenichukia alafu ana hasira na mimi kinyama. Huyu marehemu mamako.
ต้องหรือเปล่า
Sasa sijui kwamba mimi nitakuwa nimekosea. Nimemkosea kitu gani marehemu binti yangu Bibi Pim?
ทำใจให้สบายนะ
Akaambia tulia kwa sababu bwana, hizo ni ndoto tu.
ไม่มีอะไรนะครับ
Hamna kitu bwana. Hujakosea jambo. Huyu mzee kuna kosa ambalo amelifanya, talijua baadaye. Mpaka marehemu mwanae anamjia. Hasa kuhusu habari ya huyu binti yake huyu hapa. Mwana mambo hayo. Kama ni wa kwake, manake bado hatujui. Huyu si ameletwa tu. Tumekuwa tukiongea tu kwa fununu, enda ikawa ndio yeye. Ndio yeye, yeye ni yeye, lakini hapana. Mpaka tukonfirm. Umesikia mzee mkubwa? Umesikia Chuga Stani? Yaani mpaka tukonfirm tujue ni wa kwake au vipi. Basi walikaa wakiwa wanasikilizia mzee. Hawakulala. Binti akampitia na usingizi na jamaa anakuja kuamka. Anacheki kigori amemlalia mtoto damu. Yaani binti akilala jamani, anafanana kama mdoli. Yesu Kristo na Maria. Yesu mwana wa Nazareti mzaliwa wa kijiji cha Galilaya huko Yerusalemu kwa kina Yuda mwana wa Iskariote. Uwi ni kizaazaa. Hey. Anaambia mtoto lala. Tena ndo anamvuta kabisa iegemee bega vizuri. Mwana mambo haya. Ni kimbembe.
มีความในใจอยากจะพูด
Mambo ni ente, mambo ni moto fire. Binti anakuja kukurupuka, anakuta alikuwa amemlalia mshikaji. Mwana mambo haya.
ทำให้เธอต้องห่างเหินฉันไปและต้องสูญเสีย
Hii ni episode ya 38 maskini wa Mungu. Nilishafanya hii kazi lakini narudia tena jamani. Da.
ความรัก
Naonyesha kuna watu wananipiga juju.
คนเดียวที่ต้องเจ็บช้ำปิดบังความรู้สึกให้อยู่ลึก
ฮัลโหล
Halo?
ครับ เดี๋ยวผมไป
Ndio. Basi nitakuwepo hapo muda sio mrefu.
ฝากเอาไว้แล้ว
Yaani nakuahidi nitakuwa hapo muda sio mrefu.
กัน
Tutaonana mapema tu, kuna shida. Puri alipigiwa simu. Anasema kuna jambo ambalo la msingi kwa siku ya leo. Basi endelea kumwangalia babu hapa. Bila kwamba kwamba usijali. Nitamcheki, isikutie tabu hilo.
ไม่สบายใจ
Sasa mimi sina feeling nzuri bwana. Nikitaka kuwa na babu, babu muda wote tu ananitoa tu nitoke na wewe Maki sijui nini.
ไม่เป็นไรหรอก
Yuko na daktari, hakuna haja ya kuogopa.
ไม่อยากอยู่กับผม
Kama hutaki kuwa na mimi, basi wewe rudi zako nyumbani. Mara huyu binti anamkwepaga Maki akamwambia sio kama hivyo. Twende basi. Unajua nimekuwa na stress tu. Haya, nikuulize kwamba ilikuwaje wewe nilikuwa na wewe kule kula ubwao tunakata pombe.
จัดการคุณเลยนะ คืน
Alafu cha ajabu ukaniacha.
ไม่ได้ทิ้ง
Akaambia sikukuacha, nilimwambia jamaa aje huyo.
ผมให้เฮียมารับคุณ
Kumbe ni kweli alitoa taarifa kwamba Puriki aje amchukue.
ฉันเนี่ยนะ
Nani? Mimi nilimjulisha Puriki aje akuchukue, sio kwamba nilikukacha.
จำอะไรไม่ได้เลยอะ
Kwa nini sikumbuki jambo lolote kuhusu muda ule?
พูด
Ina maana shaka kwamba nilikuwa nimeelewa sana kiasi kwamba hata sijui na sikumbuki maneno nilikuwa naongea. Jamani, alikuwa amekula pombe. Lakini vipi kwa sasa hivi unajisikiaje? Bado unamisi tu huyo jamaa? Muda wote tu umekuwa ukimtaja kuanzia tangu muda huo wa kula pombe. Hata mimi nashindwa kujua bwana. Hii situation kama hii situation inabadilika wakati fulani nafili kama
สถานการณ์มันพลิกไป บางทีฉันก็รู้ ว่า
ไม่ให้
akaambia unafili kama vile unampenda, unatakiwa kumpa mapenzi yako, si ndo manake? Kuna habari zimekuwa zikitangaza hapa. Hizi habari tuliziona siku ile jamaa akiwa anahojiwa na waandishi wa habari zilikuwa zimerushwa.
คนก็ไม่ได้โกรธอะไรกันอยู่แล้วนะคะ
Kumbe jibu alikuwa ametoa mshikaji siku ile anasema kwamba mimi na huyu dem ni marafiki tu, mpaka ubinti akashangaa.
จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ดีคะ
Watu waandishi wa habari wanasema tunategemea habari nzuri.
Jamaa akasema mimi na huyu ni marafiki wazuri.
กูเริ่มเหนื่อย
Nafikiri kwamba huyu jamaa amechoka. Wewe unategemea mtu akwambie ni mpenzi wako sijui nini, anasema ni rafiki yangu mzuri. Ndio jinsi alivyojibu yule jamaa siku ile.
ครับ
Sasa huyu jamaa akaja akamwambia mzee, kuna kitu nataka nikuambia.
จริงๆ
Akamwambia mimi si nimejua unataka kumchumbia,
ก็ ลีนินสอนให้ฉันเล่น ข้าว
umepataje hizi habari? Akamwambia Lini alishanifundisha jinsi ya kutumia nini
ผมขอโทษ
hii padi hapa, inanipa habari zote ambazo ni very latest.
เพนนีเขาเป็นคนมีชื่อเสียง
Lakini ni kweli Penny ni maarufu, unajua kila mahali napokwenda media zimekuwa zikiangalia, ndio maana habari zote zinakuwa huku zinaandikwa kwenye kila channel. Lakini ni kwamba kitu unachohitaji sasa hivi, sitaki jambo lolote litokee.
พักหนึ่งครับ
ปู่ก็แค่
Mzee akamwambia kwamba mimi ninachokuonya ni kwamba
ในเมื่อแกรักเขาจริง
unampenda, ni kweli unampenda, wewe ndio unafahamu kwamba unampenda,
แกเขาไปไหนมาไหนกันเนี่ย
kwamba lini ambako atakapokuwa habari hizi atakuwa pia maarufu, sio kitu kibaya, lakini wewe ni mwanaume, yule ni mwanamke, sio vibaya
หาย แต่ถ้า ดี
kupo wakapeana talaka, kupo wakafunga ndoa,
มากเลยครับ
Wakavishana pete,
ปู่มี
sio vibaya. Manake mimi na plani, nimemwalika msichana wako usiku wa leo, anafanya surprise.
เซอร์ไพรส์
คุณปู่ช่วย
Kwa hiyo couples wakideti na wakivishana pete sio mbaya, ndio maana yake hivyo.
ไพ่จริงๆนะครับ
Akaambia bwana, hebu niambie surprise kitu gani? Kwa sababu mimi naogopa ma surprise siku hizi. Ma surprise siku hizi bwana anakuja haya. Bwana, bora uniambie kuliko kukutana surprise. Huyu mwamba akamjulisha, anamwambia bwana, hii surprise iko hapa.
นี่
Hebu leta. Wewe angalia vizuri, alafu baadaye utakuja kuniambia. Kuna barua alipewa. Hiyo barua naifungua, tujajua kwamba ilikuwa imeandikwa kitu gani. Kwa nini mzee kamwalika ule mpenzi wake bibie Penny? Muona mambo haya kwamba kuna surprise ambayo anataka huyo binti aifanye. Ni kuhusu nini? Mimi sijajua, bali nataka nikujulishe kwamba hebu tuangalie hiyo barua ilikuwa imeandikwaje. Huyu mzee ni surprise gani ambayo anaotoa iliyoandikwa kwenye barua ambayo tujui.